السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kurejesha shukrani kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia leo tukaweza kurudi katika kikao chetu hichi. Kikao hichi ambacho leo twakiregesha rasmi ni kikao ambacho tumekuwa nacho mara kwa mara hapa katika msikiti wetu huu wa Marwa. Tunakwenda nacho, ila kuna wakati ukifika kwa zile harakati zilioko hubidi kile kikao tukisimamishe kidogo, tumalize hizo harakati, kisha baada yake tuweze kurejea na tuendelee na pale ambapo tulikuwa tumefikia. Na alhamdulillah tulikuwa tumefikia katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya 9. Hadithi hizi tumezichukua mwongozo wake katika kitabu cha JAWAAMIUL KALIM cha mwanachuoni mkubwa Ibn Rajab al-Hanbali, ambaye ndiye aliyezikusanya hadithi hizi. Lengo lake ni tuweze kukumbushana, kuelekezana, na sisi wenyewe pia tupate muda wa kuketi na vitabu tukiyasoma maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kawaida yetu huwa tukienda na darsa yetu hii ni mpaka wakati wa adhan. Tukipata adhana huwa tunaingia katika wakati wa maswali ikiwa yako, kwa muda wa dakika 15 mpaka pale tutakapokuwa tukimu swala, tuswali salatul isha. Na ratiba yetu ni ile ile, haijabadilika. Tutaendelea kwa mfumo na namna ile ile kama ambavyo ilivyo ada yetu ya darsa hii. Na ili nisizidishe maneno mengi, tuingie moja kwa moja katika hadithi ya leo ambayo ni hadithi ya 9 kulingana na mpangilio wa hadithi zilivyopangwa katika kitabu. Hadithi inasema: An Abi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhr radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi inasema imetoka kwa sahaba mtukufu Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambaye jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr. Anasema huyu sahaba wa Mtume, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, kile ambacho nimewakataza nacho, kile nilichowakataza nacho jiepusheni nacho. Mtume asema, wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, na kile ambacho nimewaamrisha fanyeni kiasi mnachoweza. Kisha Mtume akasema, fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika siyo jambo lingine iliyoangamiza waliokuwa kabla yenu, kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, wingi wa masala yao na kukhtalifiana kwao juu ya manabii wao. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ndiyo hadithi yetu ya leo ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatembea hapa na pale, tutaokota hapa na pale kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Hadithi inasema Mtume sallallahu alayhi wasallama amezungumza haya maneno katika makundi matatu. Kundi la kwanza, chochote ambacho ametuamrisha moja. Kundi la kwanza, chochote ambacho ametukataza moja kwa moja tujiepushe nacho. Chochote ambacho Rasulullah amesema hichi nimewakataza, basi ala tul tujiepushe nacho bila kugeuka huku wala huku. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Mtume akasema, na chochote ambacho nimewaamrisha nacho basi fanyeni kwa kiasi mtakachoweza. Hii ni sehemu ya pili. Kile tulichoamrishwa tufanye kiasi cha uwezo wetu, na kila mmoja ana uwezo wake. Sehemu ya tatu na ya mwisho, Mtume akasema, waliokuwa kabla yenu waliangamia. Kilichoangamiza walikuwa wana maswali mingi, hawamalizi kuuliza, hawamalizi maswali. Isitoshe walikuwa wakiwakhalifu mitume wao, wakiuliza uliza sana, na mitume wao wakiwaambia hapa nimewakataza, wao wakhalifu, hapa nimewaamrisha, wao wakhalifu. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, haya ndio yaliwafanya wao wakaangamia. Kwa hiyo maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yamegawanyika katika hizi sehemu tatu. Nilichowakataza katazikeni, nilichowaamrisha fanyeni kiasi mwezacho, na mujue waliopita kabla yenu waliangamizwa kwa sababu ya maswali mingi na kuwakhalifu wale mitume wao wakati wakiamrishwa ama wakikatazwa. Hadithi haina vumbi, hadithi haina wasiwasi, ni muttafaqun alayhi.
Mwenye kitabu anatuambia hadha alhadithu bihadha allafdhi kharrajahu Muslimun wahdahu. Hadithi hii tuloisoma kwa tamshi hili tulilolisoma, aliyeitoa ni al-Imam Muslim peke yake. Min riwayati az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib wa Abi Salamata. Imam Muslim ameitoa katika mapokezi ya al-Imam az-Zuhri kumpokea Sa'id ibn al-Musayyib na Abi Salama, kilahuma an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wote hawa wawili wamepokea kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hadithi hii inayo matamshi sampuli zingine, lakini tamshi hili tulilolisoma leo aliyelitoa ni nani? Al-Imamu Muslim radhiyallahu anhu. Na hadithi hii ina sababu. Kuna kitu chaitwa sababu wurudi alhadith. Tunapokuwa katika Qur'an huwa kuna kitu chaitwa sababu nuzuli alaya, sababu nuzul, yani ujue hii aya iliteremka kwa sababu gani, ama hii sura iliteremka kwa sababu gani katika Qur'an. Ama katika hadithi hakuna sababu nuzul. Katika hadithi huwa yaitwa sababu wurud ama sababu wurudi alhadith, sababu iliyopelekea hii hadithi ikaja, Mtume akasema maneno haya ni sababu gani? Wanataja wenye kutaja ya kwamba hii hadithi sababu yake ya kupatikana inaendana na aya moja katika aya za Qur'an. Sababu yenyewe ni hini. Katika riwaya ya al-Imamu ya Sayyiduna Abu Huraira anasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, ipo siku Mtume alitutolea khutba akasema, ya ayuhan nas, enyi watu, qad furidha alaykumul hajj, hakika imefaradhishwa juu yenu hija, fahujju, basi nendeni muka hiji. Mtume anasema watu mumefaradhishiwa hija, nendeni mkahiji. Mtume alipomaliza kuyasema haya, faqala rajulun, kuna mtu na yeye akasema kumuuliza Mtume, akulla amin ya Rasulallah, ama katika riwaya afi kulli amin ya Rasulallah, twende tukahiji kila mwaka? Umetuambia tumefaradhiwa hija, sadakta, twende kila mwaka? Fasakata, Mtume akanyamaza, hakumjibu ule mtu kwamba ni kila mwaka ama si kila mwaka. Yule bwana alipomwona Mtume amenyamaza, hakusoma kitu katika kile kimya cha Mtume, hakusoma yeye. Akarejelea tena swali kwa mara ya pili, akamwambia Mtume, twende tukahiji kila mwaka? Mtume akanyamaza vile vile. Yule bwana bado hajasoma katika kile kimya, akarejelea tena mara tatu, ya Rasulullah, kila mwaka? Alipokuwa amerejelea mara ya tatu, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, akasema lau qultu na'am, lau ningelisema ndiyo, hija ni kila mwaka nendeni, kulingana na swali lako ulilouliza wewe, lau ningelisema nendeni kila mwaka, Mtume asema la wajabat, ingelipasa, ingelimlazimu Muislamu kila mwaka lazima atafute gharama ende wapi? Haji. Kila mwaka atafute pesa ende haji. La wajabat wala mastata'tum, na nyinyi msingeweza. Ningejibu tu naam, ingekuwa ndio shakuwa sheria, alafu ingerudi washinde nyinyi. Mtume akamalizia kwa kusema Dharuni ma taraktukum, niacheni munapoona nimewaacha. Nikisema kitu alafu nikanyamaza, niacheni, msinifuate na maswali mengi. Dharuni ma taraktukum fa innama halaka man kana qablakum, halaka man kana qablakum, wameangamia waliokuwa kabla yenu, bisualihim, kwa maswali yenu, maswali yasiokuwa na msingi kama hilo. Waliokuwa kabla yenu wameangamia, kilichoangamiza ni maswala yasiyokuwa na msingi. Bisualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, na kwa sababu walikuwa wakikhtalifiana na mitume wao. Wanauliza alafu wakiambiwa kitu wanaleta ushindani, wanauliza wakiambiwa kitu wanakwenda kinyume, wanauliza wakiamrishwa hawaamrishiki, wanauliza wakikatazwa hawakataziki. Hilo limewaangamiza. Mtume akamaliza maneno yake kwa kusema fa idha amartukum bishai'in, mimi nikiwaamrisha nyinyi kitu, fa'tu minhu mastata'tum, fanyeni kwa kiasi mnachoweza. Wa idha nahaitukum anhu, na nikiwakataza kitu, fada'uhu, kiacheni. Hadithi imepokewa na imetolewa na al-Imamu Ad-Daraqutni. Sasa ulama wanatuambia kwamba sababu ya ile hadithi yetu kuja kwamba Mtume amesema nikiwakataza kitu katazikeni, na nikiwaamrisha fanyeni muwezavyo, na mtambue waliokuwa kabla yenu waliangamia kwa maswali mingi na kukhtalifiana kwao na manabii wao. Sababu ya Mtume kuyasema hayo, baadhi ya wanazuoni wanasema ni hapa Mtume alipowaambia mimi nimeambiwa niwajulishe kuanzia sasa hija ni lazima. Aliposema Mtume kuanzia sasa hija ni lazima, kuna mtu akauliza ni lazima kila mwaka? Mtume akanyamaza, na ule mtu akarejelea mara ngapi? Mara tatu. Sasa hapo aliporejelea mara tatu ndio Mtume akasema nikinyamaza niacheni, mkiona nimesema kitu nikakoma na nyinyi komeni, msiwe na maswali mingi, halafu niwaambie ndiyo mshindwe. Waliokuwa kabla yenu walikuwa na namna hiyo, wanauliza wanauliza, halafu wakiambiwa wanashindwa. Nabii Musa alipoambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anawaamrisha mchinje ng'ombe. Ilikuwa mambo ni mepesi, wende wakachukue ng'ombe wafanye nini? Wachinje. Lakini wakipenda kuuliza uliza, wakamwambia Nabii Musa, bayin lana ma launuha, tuelezee ng'ombe yuko rangi gani? Bayin lana ma hiya, yukoje? Innal baqara tashabaha alaina, tutatizika sisi, hebu tuelezee ni ng'ombe ambaye yafanya kazi afanyi kazi. Sasa alowaambia muje na hao maswali nyinyi nani? Nyinyi ambao chinjeni ng'ombe, mulikuwa mukachukue tu ng'ombe mfanye nini? Mchinje, mmemaliza. Walikuwa na maswali mingi yasiyokuwa na msingi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajulisha masahaba ya kwamba musiwe na maswali kama walivyokuwa wakifanya wale. Mtume alipoyasema maneno haya sasa ndio ikateremka aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum, enyi muloamini msiulize kuhusu vitu ambavyo vikiwekwa wazi kwenu mtaudhika. Mtu haja kuuliza kitu na akiambiwa ukweli wa maneno ataudhika, atakereka kabisa, yani swali ambalo halina msingi. Sasa mmoja katika mashekha anieleza, anaambia siku moja niko msikitini natoa darsa, nikawa nazungumzia masala ya al-istinja'u bil hajar, kutamba kwa kutumia jiwe. Nikaeleza utafanya hivi, utaanzia hapa, utamaliza hapa, namna hii.
Sema nikaeleza mpaka nikamaliza. Kuna mmoja katika wale hadhirin pale akainua mkono, mtu mzima. Yani yule aliyeuliza ni mtu mzima kuliko yule shekhe mwenye kiumri. Haya mzee wangu uliza. Mzee akauliza, sasa ustadhi, umetueleza tutambe kwa mawe, umetufunza, tumejua. Sasa mimi nishatamba kwa kutumia jiwe, halafu hilo jiwe nikaliweke wapi? Auliza swali katika darsa, hilo jiwe mfanye nini? Kaliweke wapi? Sasa la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum, usiulize kitu kijibiwa utaudhika. Yule akamwambia kaliweke kitandani kwako. Mzee akakasirika msikitini. Sasa majibu gani hayo ambayo watupatia sisi? Mimi nauliza kwa uzuri, wallahi siji tena darsa hii. Sasa we, ilikuwa hilo swali la kuuliza kweli? Kwamba ukimaliza kutamba kwa jiwe, jiwe lishapakika najisi, utaulizaje nikaliweke wapi? Yaani kitwabia kiakili iliyo salama, utauliza vipi nikaliweke wapi? Wewe ulikuwa utakawamboka leke kitandani, tena ni bahati ilikuwa wamboka litie kabatini haswa ulihifadhi kule museum, ilikuwa wamboe hivyo. Ni swali wauliza halina msingi kabisa. Tunaelezwa sisi kwamba kulikuwa na bwana mmoja akihudhuria majlis ya mmoja katika wanazuoni, pengine kama nitakuwa sijakosea ni Al-Habib Ali Badawi. Wakati huo Al-Habib ni mtu mzima, akiketi katika darsa na wanafunzi ananyoosha maguu, kwa sababu kukunja maguu na ule utu uzima inamuia shida, ananyoosha. Lakini kwa kuwa mbele wanafunzi hakuna neno, anaelewa hali ya mwalimu. Ghafla kukatokea bwana yuingia kwenye darsa, amna namna alivyovaa, yani ule mkanzo na ule mjuba mlemba na ule utaratibu anaoingia, we mwenyewe wajiambia, yani mimi niko hapa nazungumza, kumeingia mwanachuoni namna hii, halafu tena basi nafaa nimpishe aongee, mimi simpishi, nazidisha na maguu nanyoosha. Hapana, wacha niikunje kwa heshima yake. Akajilazimisha akaikunja miguu kwa tabu, kwa kumheshimu yule anayeingia. Namna alivyovaa ni kipambo cha ilmu. Sheikh akapiga darsa mpaka akamaliza, watu wakaenda. Siku ya pili kwenye darsa amenyosha maguu, bwana yule yule huyu yuingia tena. Akakunja maguu kwa tabu, kwa heshima yake. Yale mavazi ni mtu ambaye yuko mutamakin kabisa. Alipopiga darsa akifika mwisho, yule bwana akainua mkono ana swali. Sheikh akajua, ehe, hapa leo nitapigwa swali ambalo mimi kujibu mpaka nikatwalii mimi siku 20 mwezi mzima na twalii tu ndio niweze kulijibu. Haya bwana, ilikuwa Sheikh amezungumza masala ya jua likizama magharibi imeingia. Yule bwana alipoinua mkono akauliza, sasa ikitokea magharibi imeingia lakini jua bado halijazama, ila magharibi ishafanya nini? Ishaingia, jua bado liko. Wale shekhe kwanza, kitu cha kwanza alichofanya akasema, oh, akaikunjua miguu kwanza vizuri, akainyoosha badala ya kuikunja. Kumbe mimi najiumiza bure, maswali yenyewe ni haya, yani ajulisha wazi huyu bwana hata haelewi anachokiuliza. Itaingiaje magharibi na jua liko? Yani anzaje magharibi imefika lakini bado jua halijazama? Magharibi ikiingia huwa ni jua limefanya nini? Limezama. Haiwezekani ingie jua bado. Hii ni ishara kwamba hamna kitu hapa. Shekhe akarudi kunyosha maguu kwanza, akaiweka vizuri, kumbe mimi najipa tabu bure tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema maneno kama haya, nikiwaacha niacheni, musiulize kitu ambacho hakina dharura, kwa sababu waliokuwa kabla yenu waliangamia kwa namna hiyo. Wanauliza uliza alafu vitu havina msingi na wakiambiwa hawafanyi. Mwenyezi Mungu akawaangamiza, na aya ikashuka ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum, msiulize vitu ambavyo mkielezwa mtarudi mtaudhika. Baadhi katika ulama wanasema hii aya tulioisoma sasa hivi, la tasalu an ashya, haikuteremkia hapo katika hayo maneno ya Mtume alipotaja masala ya hija, bali iliteremka siku fulani Mtume amesimama yotoa khutba kama ilivyo katika Sahihain kutoka kwa Sayyiduna Anas. Mtume amesimama yotoa khutba, kuna mtu akamuuliza Mtume katikati ya khutba, ni nani babangu? Man abi? Yani hii khutba yote ninayotoa, wewe mahali pa kuuliza hapa babako ni nani? Yaendaje uulize babako wewe ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia babako ni fulani. Na lile jibu ule bwana hakulipenda. Wanasema Mtume alimwambia abuka Hudhafa, babako wewe ni Hudhafa. Na ilikuwa kitu kama hicho hakitomfurahisha, lakini ndio ukweli. Umeuliza swali ambalo ukijibiwa hutofurahi. Ndio hapo ikashuka aya ya Mwenyezi Mungu inayosema la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum. Wengine wanasema hii aya kushikana kwake sio hizi hadithi tulizozitaja sasa hivi, bali ni vile ilivyopokewa katika Bukhari kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akizungumza na kuna watu walikuwa wakimuuliza Mtume maswali ya stihzai. Sote tunajua stihzai, ha? Kumuuliza mtu kama vile kumcheza shere. Sasa Mtume yazungumza, kuna wengine wakija wakimwambia babangu ni nani? Wewe si ni mtume kweli? Wafaa wewe wajua babangu ni nani, niambie babako ni fulani. Mtu amepoteza ngamia wake, aja kwa Mtume, ya Rasulullah, ngamia wangu ampotea. Atakuwa yuko wapi? Yaani kwa kuwa wewe ni mtume, obvious lazima ujue ngamia wangu yuko wapi. Wanauliza vitu ambavyo havina msingi. Ndio ikateremka la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasema nahahum an yasalu mithla alladhi sa'alat an-nasara fil maida. Mwenye Mtume aliwakataza masahaba zake wasiwe na tabia ya kuuliza uliza kama vile walivyokuwa wakifanya manasara. Surati al-Maida imetaja manasara katika surati al-Maida mwisho mwisho kuna maswali walikuwa wakimuuliza yule mtume wao Nabii Isa alayhi salam, fa asbahu biha kafirin, kisha wakageuka wakawa ni makafiri kwa sababu ya yale maswali aliyowashinda. Walimwambia Nabii Isa, ikiwa wewe ni mtume wa Mungu kweli, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas sama, kweli Mungu wako aweza kututeremshia meza ya chakula kutoka mbinguni tuione kabisa hii itakuja? Angalia hili swali, swali gani yani hili? Badala muombe vitu vya msingi muulize meza ya chakula. Yaani ndio nini hasa? Haya ikishakuja thumma kana madha, mkishakula kisha. Nabii Allah Isa akamwambia hakuna shida, ittaqullaha in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi mna waumini wa kikweli itakuja tu. Nabii Isa akamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma anzil alaina maidatan minas samaa takunu lana idan liawwalina wa akhirina, tuteremshie. Mwenyezi Mungu akamwambia mimi nitaiteremsha, lakini atakayekufuru fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, nitampa adhaba ambayo sitompa mtu mwingine yoyote katika viumbe. Yule atakayekufuru. Meza chakula ikateremka, na wako katika wao waliokufuru wakaanza kuona ni uchawi yule, wakaanza kuona yale ni kiini macho, wakapinga, wakageuka wakawa makafiri. Sasa mwauliza kitu halafu baadaye kikiwa cha washinda nyinyi wenyewe. Sasa Ibn Abbas anasema Mtume aliwakataza masahaba wasiulize kama Bani Israila katika Maida, halafu wageuke washindwe. Fanaha Allahu ta'ala an dhalik, ndio maana Mwenyezi Mungu akakataza. Anaendelea kusema Ibn Abbas, walakin intadhiru, lakini ngojeeni, yani masahaba wa Mtume wangojee. Fa idha nazala alquranu fa innakum la tasaluna an shay'in illa wajadtum tibyanahu. Qur'ani ikishuka hakuna kitu ambacho mtauliza isipokuwa katika Qur'ani tayari kitakuwa kiko, kwa sababu kazi ya Qur'ani ni kubainisha maneno, watu wasipotee. Yubayinu Allahu lakum an tadhillu, Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani atubainishie mambo tusije tukapotea. Kwa hiyo Mtume aliwakataza kuuliza maswali yasiyokuwa na msingi kwa lengo la wasije wakaingia katika maangamivu, bali wasubiri Qur'ani ishuke. Qur'ani itawajibu maswali yao hata kabla ya wao kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'an kazi yake ni kubainisha kile ambacho watu wahitajia kubainishiwa. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Mtume aliwakataza maswahaba wake kuuliza maswali yasiyokuwa na msingi, maswali yasiyokuwa na mwelekeo, maswali yasiyokuwa na maana, je, walikuwa maswahaba wakikatazika? Walikuwa hawamuulizi Mtume ama wakimuuliza? Tushamaliza kwamba wamekatazwa, msiulize. Je, walikuwa hawaulizi ama walikuwa wakiuliza lakini yale yenye maana? Walikuwa masahaba wa Mtume hawamuulizi Mtume, na ikitokea mtu kuuliza basi yauliza kile ambacho kina dharura. Na ndiyo maana katika Qur'ani yasalunaka ni chache. Katika Qur'an yasalunak, wanakuuliza wewe, zimehesabiwa zikapatikaniwa imma ni 12 ama 13 tu. Yasalunaka, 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 yasalunaka anil khamri wal maisir, wa yasalunaka anil yatama, wa yasalunaka madha yunfiqun, yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil shahril haram. Ndogo ziko kidogo, wanakuuliza, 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 kwa sababu walipokatazwa walikuwa hawamuulizi Mtume, na wakiuliza walikuwa wakiuliza kile ambacho ni cha msingi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaruhusia wale masahaba wa mashambani waulize zaidi kuliko wale wa pale mjini. Wale wa mashambani ilikuwa Mtume akiwaelewa zaidi wanapouliza kuliko wale wa pale pale wapi? Wa pale mjini. Na ndio maana masahaba wao wenyewe walikuwa wakipenda kama kuna maswali wataka kumuuliza Mtume, wakipenda wamwambie mtu kutoka mashambani, wamwambie kaulize wewe, kwa sababu wao walikuwa hawamuulizi Mtume isipokuwa yale yenye msingi. Anapokea Sayyiduna Anas anasema, nuhina an nas'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulikatazwa sisi kumuuliza Mtume, tulikatazwa. Fakunna yu'jibuna an yajia ar-rajulu min ahli al-badiyati al-aqil fayasaluhu wa nahnu nasma', tukawa tufurahia aje sahaba wa mashambani, sisi tumuambie yeye akaulize, ama ende yeye mwenyewe tu kuuliza, sisi tukae hapo twasikiza. Sisi kuuliza hatuulizi, labda atokee mtu kutoka shamba aje yuauliza, ndio na sisi tukae tufanye nini? Tusikize, kwa sababu tumekatazwa kuuliza. Katika Musnad ya Abi Ya'la imekuja kutoka kwa Al-Bara ibn Azib kwamba anasema, in kana latati alayya sana, mimi nilikuwa naweza kumaliza mwaka mzima, mwaka mzima, uridu an as'ala Rasulallah, Nataka nimuulize Mtume swali fulani. Uridu an as'ala Rasulallahi an shay fa atahayyabu minhu, lakini naogopa kumuuliza. Nataka kumuuliza mwaka mzima, nataka kumuuliza Mtume lakini nashindwa, naogopa kumuuliza. Wa in kunna lanatamanna al-a'rab, tulikuwa sisi twatamani watokee mabedui, yani wale Waarabu wa shamba, twatamani waje wale wa mashambani, ndo tuambie nenda kaulize wewe. Bali riwaya zingine zasema ilikuwa mbedui akija kutoka shambani wanampa zawadi, wanampatia kama ni kishale hichi, wanavua, wanamwambia chukua wewe hichi zawadi yako, nenda kwa Mtume muulize kadha kadha kadha, ili akienda kuuliza ndio alafu aje awaambie wao wajue kumbe swali hili ilikuwa ni hivi na hivi na hivi. Lakini hawaendi wao moja kwa moja kwenda kumuuliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ile hishma, na hasa baada ya kukatazwa na Mtume kwamba waliopita waliangamizwa kwa sababu ya kuuliza maswali mingi yasiyokuwa na maana. Sasa hawa masahaba wa Mtume kilichowafanya wasiulize ni kule kwamba Mtume amewakataza, lakini pia hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna hadithi ilikuwa ikiwaogopesha zaidi kuuliza. Hadithi yenyewe ni gani? Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna a'zama almuslimina fil muslimina jurma, Muislamu ambaye anakosa kubwa zaidi katika Waislamu, yani Muislamu mwenye kosa kubwa ambaye amewakosea Waislamu wenzake, amewakosea Waislamu kosa kubwa sana, anasema man suila man sa'ala an shay'in lam yuharram fahurrima min ajli mas'alatihi, ni mtu ambaye amekwenda kuulizia kitu kilikuwa hakijaharamishwa, lakini alipouliza yeye kikaharamishwa kwa kule kuuliza kwake. Mtu huyu amewakosea Waislamu kosa kubwa sana. Yani kitu ilikuwa si haramu, lakini wewe ukienda kuuliza ukasababisha kile kitu kikawa ni haramu, umewakosea Waislamu kwa sababu kitu hicho ilikuwa si haramu, ila kwa swali lako wewe ndio kikageuka kikawa ni nini sasa? Ni haram. Mtume asema huyu anakosa kubwa alilowakosea Waislamu. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zilikuwa zikiwatia uoga masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza, asije mtu akauliza kitu kumbe kilikuwa hakijawa haramu, baadaye kuuliza ndio kikawa haramu, ikawa amewakosea Waislamu wote. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema masahaba walikuwa hawamuulizi Mtume, bila shaka sio ala wajhi al-itlaq, sio moja kwa moja kwamba hawamuulizi kabisa. Ala, bila shaka walikuwa wakimuuliza, lakini wakimuuliza yale ambayo yana dharura, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akitaja fitna zitakazotokea mbeleni, yule mmoja katika masahaba ambaye ni Hudhaifa akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hizo fitna zikitokea na mimi niko, waniamrisha nifanyeje? Amemuuliza Mtume, lakini ni swali lenye maana. Walikuwa wakimuuliza Mtume wakati mwingine, kesho twaingia katika vita, kesho tutakutana na adui na hatuna visu sisi ambavyo huko tutakakokuwa hatuna visu kwamba tukipata mnyama tumchinje. Je, twaweza kutumia kitu fulani kuchinjia? Ni swali ambalo lina maana, swali la msingi. Mtume alikuwa akieleza kwamba kutakuja maumara, kutakuja viongozi ambao watakuwa viongozi wabaya. Walikuwa wakimuuliza Mtume, tufanyeje tukiwapata? Utaona haya ni maswali walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni maswali ya maana.
Kwa hiyo Mtume anaposema msiulize, sio moja kwa moja, lakini ni mtu akiuliza aulize maswali ambayo yana maana. Na mpaka leo mtu akiuliza ni vyema aulize kitu ambacho kitampa faida katika dini. Asiulize kitu tu mujarrad wa kwamba hili ni swali nimeuliza. Wakati mwingine waweza ukaulizwa swali mpaka hata ukajiuliza, akishajua jibu lake huyo itamsaidia nini katika dini yake? Ustadh, na swali. Tayib, uliza. Ile fimbo ya Nabii Suleiman ilikuwa ni kutoka katika mti gani? Haya, ukishajua ni mti gani, ni mpera, ni mkanju, ni mkilifi, ili ndio nini? Kisha anataka kujua tu itakusaidia nini. Uliza swali ambalo litakuongezea kiwango chako cha ilmu, sio swali ambalo halina maana yoyote. Mtume hajakataza masahaba wasiulize moja kwa moja, amewakataza wasiulize vitu ambavyo havina maana, kama yule aliouliza hija twende kila mwaka, na Mtume akanyamaza, twende kila mwaka, akanyamaza, twende, ilikuwa haina maana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza. Kwa hiyo hakukataza moja kwa moja, bali ni yale maswali ambayo hayana maana yoyote. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba Mtume ameyasema haya, lakini wako baadhi ya ulama ambao wanaona kwamba haya Mtume aliyasema, lakini ilikuwa ni zama zake, yani zile zama ndio Mtume alisema musiulize, lakini baada ya pale watu na waulize tu. Hawa wanazuoni waliokuja na maoni haya wakajibiwa ya kwamba naam, hakuna neno mlichokisema, lakini msisahau kwamba hili halikuwa katika zama za Mtume peke yake, kwa sababu Ibn Abbas radhiyallahu anhu alisema katika yale maneno, alisema ngojeeni Qur'ani iteremke. Qur'ani ikiteremka kila kitu ndani mtakipata. Maneno haya yana maana. Kabla yeye kuuliza kitu, kwanza rudi uende ukafungue Qur'ani, huenda kile unachokiulizia kilikuwa kishabainishwa tayari katika nini? Katika Qur'an. Ikawa wewe umeuliza kitu ambacho katika kitabu Allah Ta'ala kilikuwa kitu chenyewe tayari kiko. Sasa Muislamu afanyeje? Muislamu afanye nini? Aulize, ama akiwa na dukuduku abakie nalo moyoni mwake asiulize? Bila shaka akiwa na jambo ni afanye nini? Aulize. Sasa anapojibiwa asiwe lengo lake la kuuliza ilikuwa ni kuleta mjadala. Lengo lake la kuuliza ni kumuonesha yule msemaji, ni kumuonesha yule bwana kwamba hata mimi pia najua na naweza kukuuliza nikakutatiza, nikakuzoza, nikakusumbua, nikakuingiza huku nikakutoa huku, mpaka nikawajulisha watu kwamba huyu alikuwa hajui kitu. Isiwe lengo la mtu la kuuliza ni hilo, bali lengo lake mtu kuuliza iwe ni kuongeza kiwango chake cha ilmu na watu wapate kunufaika kwa kile ambacho yeye amefanya nini, ameuliza. Na sana sana katika huno wakati wetu, wengi katika sisi, na kusudia mashekhe, na kusudia waalimu na maimamu, wingi tunapofunza, badala ya kufunza ilmu huwa tufunza misimamo. Badala ya kufunza mtu aijue ilmu, twamfunza mtu misimamo yetu. Akiondoka pale kwetu ameondoka na misimamo zaidi kuliko kuondoka na nini? Na elimu. Utampata we kijana yuko alfaslu thani alibtidai, alfaslu thani alibtidai, yuko class 2, lakini anaweza kukusimamia wewe shekhe mbele na akakwambia nipe dalili ya maulidi, Nipe dalili ya hitima, nipe dalili ya jambo kadhaa. Huyu kwa kiwango cha fasluthani kweli ameipata ilmu ya kuweza kuuliza hayo, ama ni yule mwalimu wake badala kumpa ilmu amempa misimamo yake? Jibu lake utapata ni kwamba yule mwalimu badala ya kumpa ilmu yompatia nini hiyo? Misimamo yake. Yomwambia hili ni haramu, na mtu akija mwambie nipe dalili, hili halifai, na mtu akija mwambie nipe dalili, hili ni bid'a, na mtu akija mwambie nipe dalili. Sasa yule mwanafunzi baada ya kutoka na elimu yuatoka na kitu tu, nipe dalili, nipe dalili, nipe dalili. Wewe kwanza nikikupa dalili utaielewa? Unayo ile ilmu ya kuielewa hiyo dalili? Ilikuwa ni yule mwalimu wako akupe ilmu, halafu hiyo ilmu itakuongoza wewe katika kujenga msimamo. Utaangalia baina ya msimamo wake na msimamo mwingine, lakini yule mwalimu baada ya kupa ilmu akupa msimamo, na ndiyo maana ikawa waweza kuuliza maswali ambayo kwamba hayana msingi wa aina yoyote. Mtu haja kuuliza kwa lengo la kujadiliana na wewe, sio kwa lengo la kupata ilmu. Yani mtu yuwahudhuria katika kikao chako, katika kama ni muhadhara, kama ni darsa, kama ni nini, akaketi akasikiza, lakini lengo si kwamba anufaike. Lengo kuna msimamo amepewa, amekuja kukuonesha kwamba nitakuuliza na nitakutatiza. Hichi ndicho kisichotakikana. Mtu anapouliza, mwelekezo wa Mtume anaotuelekeza, ukiuliza uliza kitu ambacho chanufaisha Waislamu, uliza kitu ambacho kitaleta faida. Usiulize kitu ambacho kwamba hakina faida ya aina yoyote. Sasa hapa ndio anatuambia huyu Sheikh, anasema falladhi yataayanu ala almuslim, kinachotakikana kwa Muislamu kufanya, Muislamu anachotakikana kufanya al-i'tina'u bihi, falladhi yataayanu ala almuslimi al-i'tina'u bihi wal-ihtimam an yabhatha amma jaa 'ani Allahi wa rasuli sallallahu alayhi wasallam. Muislamu anachotakiwa kufanya badala ya kuuliza uliza maswali mingi yasiyo na maana, jisumbue katika kuyasoma maneno ya Mungu na maneno ya Mtume. Jisumbue, jikere, soma. Anasema baada ya kusoma, thumma yajtahida fi fahmi dhalik, jitahidi katika kuelewa. Usisome tu kwamba umesoma ukafungua, sasa niko katikati mashaf, sasa kitabu naelekea kimaliza. Elewa pia unachokisoma. Walwuqufi ala maanihi, simama katika zile maana. Hapa kumekusudiwa nini? Hapa kuna maana gani? Hapa amependelea nini? Simama. Anasema thumma yashtaghil, baada ya kufahamu na kuelewa, thumma yashtaghila bitasdiqi bidhalik, ajishughulishe kusadikisha. In kana min al-umuri al-ilmiya, ikiwa ni mambo ya kiilmu asadikishe. Wa in kana min al-umuri al-amaliya, ikiwa ni mambo ya matendo, badala wus'ahu fi al-ijtihadi fi fi'li ma yastati'u min al-awamir wajtinabi ma yanha anhu, fayakunu himmatuhu masrufatan bilkulliya ila dhalika la ila ghairi. Anasema mtu ajitahidi asome, afahamu, kisha baada ya hapo afanye amal. Al-amal, ifuatie al-amal pale, ufanye kile ulichokisoma. Isiwe wewe wasoma ili ukajadiliane, isiwe wasoma ili ukatatize watu. Umekwenda mahali kusoma alafu unasema mimi nikirudi kule kwetu watakionaona kule nitakwenda kuwapiga maswali wale mashekhe. Wewe wasoma kwa sababu gani sasa? Iwe mtu bidii yake yote ameiweka katika kusoma, kufahamu na kufanyia kazi kile ambacho amekisoma na akakifahamu. Na hapa ndipo ambapo masahaba wa Mtume walikuwa wamepashikilia. Ukielewa kitu, acha kujenga milango ya maswali maswali mengi.
Acha, fanya kile ulichokielewa tayari moja kwa moja. Yule bwana mmoja amekuja kwa Abdullah ibn Umar, anamuuliza, vipi kuhusu Al-Hajarul Aswad, Mtume ulimuona akifanyaje? Yule akamjibu akamwambia, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastalimuhu wa yuqabbiluhu, mimi nilikuwa nikimuona Mtume yualipishia salamu na yualibusu Al-Hajarul Aswad. Wewe ushaambiwa Mtume alikuwa akilipishia salamu na akilibusu. Kiwango chako cha ilmu tayari kimeongezeka. Kumbe ushajua sasa ufanyeje ukiona Hajarul Aswad, ushajua kumbe naipishia salamu na nikiwa na uwezo nafanya nini? Naibusu. Ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya. Ushajua hivyo, kinachofuatia nini ushafahamu. Fanyia kazi kile ulichokifahamu, fanya hivyo ulivyoambiwa. Huyu bwana badala afanye akawa yuajenga jenga maswali, kuuliza uliza yani. Akamuuliza, araaita in ghulibtu anhu, waonaje sasa ikitokea mimi niko pale nataka kuenda lakini nikashindwa? Wala haya maswali hayana msingi wowote, nikashindwa. Araaita in zuhimtu, waonaje ilipokuwa najaribu kwenda watu wakanisonga songa wakanibana bana nikashindwa kufika. Yani yuwatafuta vichochoro huyu mtu, maswali yasiyo na maana, sijui nimesongwa songwa, sijui nimeshindwa. Abdullah ibn Umar akamwambia, ij'al araaita fil Yaman, hizo araaita araaita zako zibakishe Yemen huko. Onaje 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 huko? Mimi nilichokwambia Mtume alikuwa akilipishia salamu na akilibusu, maana yake yamwambia fanya hivyo, wacha kujenga jenga maswali ambayo hayana msingi, wacha kutafuta tafuta vijinjia njia. Nishakwambia Mtume alikuwa akilipishia salamu na kulibusu, ni hivyo peke yake. Kwa nini iwe ni hivyo peke yake? Kwa sababu unapotafuta vijiswali swali huwa waondosha ile azma ya kufanya. Baada ya kuambiwa wewe Mtume alikuwa akisalimia na akibusu Hajarul Aswad, wewe ukaanza sasa ikiwa, sasa ikiwa, sasa ikiwa, ina maana ile bidii ya kulitenda lile jambo waipunguza, waiondoa, waiteremsha. Wewe ulifaa ulipoambiwa bidii bakie ile ile, maadam ni hivyo mimi nitakwenda moja kwa moja, bidii bakie hiyo. Mtume amekataza ya maswali maswali kwa sababu mtu huwa yuiondosha ile bidii katika ambayo ile bidii ambayo ilikuwa iko katika moyo wake. Na ndiyo maana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa wanalikataza hili jambo kwa sababu haitokuwa na msingi, bali walifikia daraja ikiwa wauliza kitu ambacho hakijatokea wanakwambia subiri mpaka kitokee. Mtu yaje kuuliza, ustaz, sasa kumezaliwa mtu ana matumbo manne, huyo mtu itakuwaje? Ashazaliwa, muona? Ah, bado yeye ni kwa mfano, subiri mpaka azaliwe basi. Sasa lao ikatokea, ingawaje si ubaya kufaradhia masail na kuweka majibu ili aje asaidie umma baadaye, si mbaya, lakini hakuna dharura hiyo pia. Maswali ambayo yanakuondoshea wakati wa kufanya mambo mengine. Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakijiliwa, wakiulizwa kitu kama bado wanakataa. Yule mmoja alikuja akaulizwa, akaambiwa kuna jambo fulani fulani, wasemaje? Akasema lishatokea. Akaambiwa bado, akasema liacheni, likitokea tutajifunga vibwebwe, tutakaza masombo, tutaliongelea hilo jambo, lakini hakuna haja tupoteze muda ambao labda tungeleta adhkar, tungefanya hichi na kile, kuliongelea jambo ambalo bado halijafanya nini, bado halijatokea. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ilikuwa bado tunayo kwa mazungumzo marefu sana, bado tuna masala ambayo Tulikuwa tunayo katika hii hadithi ya kuendelea kuyafafanua, kwa sababu bado ndio tulikuwa tuko mwanzo wa kuzungumza kifungu katika vifungu vyake ambacho ni kile cha kuuliza maswali ambayo hayana maana yoyote. Lakini bado tulikuwa na vifungu kadhaa. Tulikuwa na kifungu cha Mtume akituamrisha tufanye kiasi tuwezacho, tuna kifungu akitukataza tukatazike moja kwa moja, lakini wakati wetu wa kuweza kukoma umefika, bali umepita kwa dakika kadhaa. Kwa ajili hiyo insha Allahu Taala tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha. Tumeifungua leo darsa yetu rasmi ambayo ni kila yaumul Jum'a baada salati al-maghrib mpaka tukaiswali Isha. Tunamuomba Allahu tabaraka wa taala atupatie ikhlas, atupatie tawfiq. Haya tunayoyafanya iwe si kwa sababu ya lengo lingine lolote, bali kuzipata radhi zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutakoma, tutapata adhan. Baada ya adhana tutapokea kama liko swali lolote, kama hakuna tutaisubiri swala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.